Wako na presentation kidogo ya less than 2 minutes. Kindly take less than 2 minutes. Eh? Asante, karibu sana.
God is good. Gina. My name is Precious Natalia.
My name is Ann Bahati. My name is Kendi Regina. My name is Annabel Nachuna. My name is John Papa.
My name is Caleb.
My name is Trevor.
My name is David Gee.
My name is Julius Wanda.
My name is Ryan Paul. My name is Celine. My name is Adrian. My name is Arthur. My name is Nikas. My name is Maria.
We observe protocols. I salute you in the name of Grandfather. Just say hi. Kwa majina naitwa Felix Kuka.
Asante sana wajukuu, wamemaliza. Nadhani wamemaliza ama presentation yao.
You have a presentation, I think you take less than 2 minutes, please.
In front of you, we are the grandchildren of the late Frederick, ready to present his favorite text, entitled The Siddhartha.
God bless your nice and haste, and remember what peace may be there in silence, as far possible without. Surrender, be on good terms with others. Speak your truth clear, quietly and clearly, and listen to others, even the dull and the ignorant. They too have their stories. Avoid loud and aggressive persons. They are vexations to the spirit. If you compare yourself with others, you may become vain and bitter, for always there will be greater and lesser person than yourself.
Asanteni sana watoto wajukuu. Kwa sababu ya muda hiyo imetosha hivyo, tafadhali.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you very much for of time. Natuia radhi tafadhali. Kwa sababu ya muda kuna wale ambao hamutaweza kupata nafasi ya kuongea hapa. So bear with us because of time. We may not all manage to speak.
Muniletee majina ya wageni ili tuwatambue, kwa sababu hatutaongea wote. DJ.
Tumsifu Yesu Kristo. Mbele yenu ni watoto wa marehemu Frederick. Nitaanzia kwa mdogo hadi mkubwa.
Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Kwa majina ni Clemencia Nanyama, mimi ndio mtoto mdogo wa the late Mr. Frederick Wafula Nang'ole. May you rest in peace, Dad.
Tumsifu Yesu Kristo. Majina ni Dominic Wekesa Wafula, kijana wa Frederick. May Dad rest in peace.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Brenda Nasambu. I'm the fourth born of Mr. Frederick. May God rest in peace.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwakaribisha katika hili boma. Tunapomsindikiza baba, vitu vingi ambavyo ameweza kutufanyia, hakuweza kutubagua. Angesema we ni mdogo, we ni mkubwa ama nini. Sisi wote tulikuwa watoto wake na aliweza kutupenda sana. Shida yoyote ingetokea, huenda angetuita pamoja, kisha atukalishe pale kwa miti, Tuweze kuzungumza, kisha aweze pia kutupea mawaida. Kwa hivyo mzee hakukuwa na maneno, yeye alikuwa mtulivu, mpole, but alikuwa mwenye bidii. Unapotazama katika hili boma, ameweza kufanya vitu vingi. Kwa hivyo tuna huzuni sana kumpoteza mzee. Wakati alipoanza kugonjeka, angeweza kunipigia simu mimi kwa kule Eldoret, aniambie kesho niko nakuja, iko hivi na hivi, ningependa tukutane tuweze kuona daktari. Yenyewe alikuwa na keep time kabisa, akikwambia ni saa 2, by saa 2 atakuwa amefika, mnakutana na yeye, kisha tunaenda kuona daktari, anatibiwa, kisha anarudi nyumbani. There is a time pia aliweza kuja kule Eldoret. I think the situation haikuwa mzuri ile, akakuwa admitted. Alikuwa amekataa kabisa, akasema papa ndwala ta sawa kabisa nkora sina sika daktari kenya ku ndamstanda tawe, lakini naona ataka kumbona nti tawe daktari nabole au ndi mwene kabone niwe shida nono ukila alafu ubone what next. Of which aliweza kukaa for like 2 days, akakuwa discharged tena akarudi huku nyumbani, akaendelea na ile matibabu yake na zile dawa zenye alikuwa anapewa akizitumia. And then after 1 month aliweza tena kurudi kule Eldoret, kafanyiwa that chemotherapy. Zilienda tu vizuri zote, almost the 6 sessions, akaongezewa zingine 2 zikawa 8. Alimaliza zote. And then one of the Sundays alikuwa mcha Mungu sana na alikuwa admitted. Kama leo papa banasa banosoba kwakwe nafasi hata kwacha mukanisa kwabukana alafu ingobole. Nono sinoka nandi khakhola sa chingacho makhana kaba serious kabisa. Nono kambola leo cholo senabo nabakila kuicha kuche mukanisa sika cathedral sasa nawe naende Eldoret Hospital. Naba naratu ngaje sinababola tawe nabe ngobola nyola hata khabadilisha chingubo che mmoja kenya kepare chindi chino kuche mu hospital kuche mukanisa. Mana mbona nchitawe sakanya liketa ewe balubile khakhwikhala nabakamba ali wakhoche maana wamaye undere ligazeti kasima ligazeti kabisa. Abe nomunyola kila wakati lazima sana ligazeti yewe ya nono nabone nisemsikha kambola li time khakhulindakho bampe nafasi endile papa namwe sina sawa asante. Nono nacha nola mukanisa kamba litamusabilakho, lakini nonge namayo necha na ligazeti aba namunyola mpaka ba kucha yasaine abe mwakanisa ligazeti lyewe kamba litawe papa khwikhala khwanjakho kidogo nore kumu ara naye tukaba very strong mala khumusima kabisa. Nono nisie samasa wele khamubikha mundu alayi. He was our role model. Mala wendelee khumenya sa khuryo ukhabakho ne kamakhuwa bali sina sina tawe, sikila muda niyo khwikhale naye khukhakosana khwende bawandase namwe bali sina tawe, khubechanga esindu silala nokhunyola ata lukali khukendanga sa fwesi nakhuli basoreri khubechanga fwesi bataru sa nakhu nono papa wepumzika kwa amani. Okay, asante.
Orio. Orio baba, wageni tafadhali ushers muonyeshe wageni mahali pa kukaa.
Yesu Kristo, majina naitwa Mary.
Asante mama.
Sifu Bwana Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina naitwa Hassan Wafula.
Msifu Yesu Kristo. Nitakuwa mfupi kwa maneno kwa sababu ndugu yangu ameongea maneno mengi sana. Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru nyinyi wote kwa kufanikisha safari ya baba hadi siku ya leo. Tunasema ni asante sana. La pili, nashukuru Mungu kwa kutupa muda hii miaka yote yenye tumekaa na baba. Amekuwa baba mzuri, alikuwa anatupenda, hakukuwa na ubaguzi. Nikikuwa katika chuo kikuu nikaenda kumwona kule Eldoret na ndugu yangu Matias, angetoa 1000 apewe Matias, anipee mimi, angesema huyu ni mtoto wa ndugu yangu, wacha nimpee 500, lakini alikuwa anatoa 1000 to Matias, 1000 to me, and then my friend here Mheshimiwa Wanyama. Tatu, baba alikuwa mwalimu wangu wa hesabu. Kila wakati akikuja jioni alikuwa ananiita, ananiambia, Gaspar, kuja nikufunze hesabu, naona haufanyi vizuri, na kama hii nimefanya vibaya, enda uconfirm na mwalimu. Nasema ni asante. Na muda mwingi alikuwa anasema hizi subject zingine wachana nazo, wewe fanya hesabu. Na mama yangu angemchallenge amwambie, kama utajua kusoma Kiingereza na hiyo hesabu utafanya aje? Kwa sababu hiyo hesabu inasetiwa kwa Kiingereza, so we have to balance. La tatu, baba alikuwa mcha Mungu, alikuwa anapenda kwenda kanisa kila siku. Tukikosa kwenda atakuita jioni, kwambie kwa nini hujaenda kanisa, ama aite ndugu yangu mwalimu Edwin Wafula, ama aite mwalimu wangu Mata, awambie ongelesha huyo mtoto kwa nini hataki kwenda kanisa. La nne, kuna wimbo baba alikuwa anapenda, ningependa wanakwaya kama wanaweza kuimbia nikimalizia. Kwa katika Biblia ya Old Testament ambapo Mungu alikuwa anaambia Abraham, nimeona imani yako. Sasa kila wakati mambo yakienda vibaya, ananiambia Gaspar, kuwa na imani, siku moja Mungu atakukumbuka. Naweza kuimbia. Let the choir sing for us that song that my father loved so much.
Wanakwaya.
Kwaya stanza moja tu kwa heshima ya familia wameomba.